Yale alisema Mtume, innama yakulu dhibu min alghanami alqasiya, yule mbwa mwitu humla yule mbuzi anayejitenga. Mkiwa hivi katika group hawezi kukaribia yule mbwa mwitu, lakini yule mmoja akijitenga kando analiwa, mmoja akijitenga mwingine, mmoja anamalizwa baada ya mwingine. Nakumbusha kile kisa cha yule ng'ombe ama ng'ombe watatu wale.
Ng'ombe watatu. Ukiltu yauma ukila thauru labyad.
Allah yaftah kiltu yauma ukira thawru labyad. Simba na ng'ombe watatu wako katika maeneo. Simba akaona anatumia ujanja hapa kupata nyama, akamwendea ng'ombe mweusi, akamwambia, bwana, unajua huyu ng'ombe mweupe rangi yake inaonekana mbali sana, atatuletea matatizo, wale wawindaji watakuwa wavutiwa na ile rangi yake. Kwa hivyo nipeni ruhusa mimi nimtafune nimle, ili tuishi katika amani. Akatoa ruhusa, ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweusi.
Akaona watabaki watatu vile vile. Wao
Wawili na simba.
Walishika walishika hesabu ya tatu.
Idadi itakuwa pale pale. Tatu. Baada ya muda simba akaja tena bwana, lakini akamjilia yule mweusi sasa. Akamwambia, bwana, hii rangi nyekundu nayo, ama akamjilia yule mwekundu akamwambia, hii rangi nyeusi nayo inaonekana kwa mbali, hii pia za kutuletea wawindaji hapa katuletea matatizo, nipe ruhusa mimi huyu nimtafune, tubaki mimi na wewe tuishi kwa amani tu hapa. Akampa ruhusa, akaliwa, watafanana, rangi zao zakaribiana.
Akaona watafanana wao wawili, wekundu kwa eh.
Mara siku hiyo anamuona simba anamwelekea, akajua mimi leo natafunwa tu hapo.
Eh.
Akasema, ukiltu yauma ukila thawru, mimi nimeliwa kutoka ile siku alioliwa ng'ombe mweupe.
Thauru labyad. Alioliwa ng'ombe mwekundu. Subhanallah.
Naam, sasa hii ndo hali ya umma ilivyo sasa hizi. Unaona, tunauzana sisi kwa sisi.
Sana.
Hebu tumpeane kwanza Mfalastini, chana, kisha tutampeana Mwiraki, kisha tutampeana Mlibanoni. Unaona, anza moja baada ya kushagawanywa kwanza. Sykes-Picot ametugawa katika vidola. Chembelesho ile moja anasema katika wasomi anasema tumegawanywa katika dola zingine huwezi kuziona mpaka utumie telescope pepeni map namna zilivyokuwa vijidogo vile vidola, lakini tumegawanywa katika dola. Baada ya kuwa tumegawanywa sasa kuna tajziul mujazza wa tafriqul mufarraq, yani bado kuna kugawa ndani ya kugawa. Kwa hivyo tulikuwa na Sudani, kisha tukawa na Sudani ya kaskazini na Sudani ya kusini, si ndio?
Sana.
Na sasa kuna plani ya kuigawa Sudani mara nne,
Subhanallah, ile iliyobaki Khartoum.
ile ilobaki sasa tutaenda tukigawa bado, unaona sio? Na nchi zingine mbalimbali kuna khuta ama plan za kuwagawa, unaona. Sasa ukiltu yawma ukila thawru al-abyad.
Abyad.
Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikane, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuamrisha tushikane, akatuambia alaikum biljamaa, shikamaneni na jamaa, wa iyyakum walfurqa. Angalia amri za kushikana na tahadhari zilizokuja za kufarikiana. Alaikum biljamaa, shikaneni na jamaa. Wa iyyakum walfurqa, chungeni kutokamana na mtafaruku.